Mswada wa Daktari Rose Nyamunga kuhusu swala la kusaidia wazee ambao wamefikisha miaka mingi na wanahitaji msaada. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru serikali yetu ya kitaifa kwa kuanza mpango mzuri wa Inua Jamii. Huu mpango umesaidia hawa wazee wetu ambao ni baba zetu, ni mama zetu, ni ndugu zetu, lakini kwa vile wameishi maisha mazuri ya kumcha Mungu, wameishi miaka mingi na wamefikia mahali mpaka wasaidiwe. Mheshimiwa Spika, mpango wa Inua Jamii ni mpango ambao umesaidia wazee wetu kuishi maisha mazuri, lakini huu mpango umekumbwa na changamoto nyingi. Kwa mfano, ile pesa inayopewana ya shilingi 2,000, Mheshimiwa Spika, haitoshi. Na nikiwa mwenyekiti mdogo wa kamiti ya Leba na Social Welfare, tumejaribu kusukuma na kushinikiza serikali iongeze hii pesa, kwa sababu hawa wazee wanaopewa 2,000, hii 2,000 kwa bajeti kulingana na mfumuko wa bei za vitu haitoshi. Mheshimiwa Spika, pia hii pesa haiji kwa muda unaofaa, inachelewa sana sana sana, inakuja baada ya miezi 3 ama miezi 4. Na cha kuuliza ni kwamba ikichelewa ije baada ya miezi 4, hawa wazee wanatumia nini? Wanapata shida. Na kwa hivyo pia tumesema ya kwamba ni vizuri hii pesa ije kwa wakati unaofaa. Changamoto ingine ambayo imekumba huu mradi wa serikali wa Inua Jamii ni kwamba serikali haiandikishi watu wapya. Wale ambao wako wamefikia miaka 70 tayari wanapata pesa. Hawa wengine ambao wanafikia wapya, Mheshimiwa Spika, hawaandikishwi. Na pia tumejaribu kuuliza serikali kwa nini hawaandikishi hawa wazee wetu, na wanasema ni shida ya kibajeti. Lakini ningependa kusema kwamba ni vizuri ama ni vyema ingekuwa hawa wazee ambao wamefikisha miaka wote pia kuwe na bajeti ya kutosha ili hawa wazee wapate kufaidi kutoka kwa mpango mzuri wa Inua Jamii.